Tunasikiliza maneno ya Mungu, tunasikiliza maneno ya Mungu, tunasikiliza vitu vingi ambavyo Mungu anaviachilia juu ya watumishi wake, lakini ndani ya mioyo yetu hatujui ni nani ambaye tunamwabudu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Madhabahu ambayo inazungumziwa hapa ni madhabahu iliyomo ndani yako. Si madhabahu hii hapa ambayo imetengenezwa hapa. Madhabahu ambayo Mungu anaitumia kuzungumza na wewe, kuzungumza na mimi, ni moyo wangu, ni moyo wa kwako. Kwa kumbe kuna wakati mwingine naweza nikawa nakaa na kuja ibadani, kuna wakati mwingine nasikiliza maneno ya Mungu, najifunza maneno ya Mungu, lakini moyo wangu haujui ni nani ninayemwabudu. Moyo wangu hautambui yale maneno ambayo yanaachiliwa ndani yangu yananitaka niyafanye nini mimi ili niweze kusababisha matunda katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukiendelea kusoma hapa, Paulo akawa anawaambia watu ya kwamba nyie mnamwabudu Mungu msiyemjua, lakini mimi leo ninakuja kuambia ni nani ambaye inatakiwa mumwabudu. Mumwabudu Mungu ambaye mnamfahamu. Mstari wa 26 anasema naye sasa Paulo kuanzia mstari wa 23 anapoambia, kwa sababu nilipokuwa nikipita huko na huko na kuyaona mambo ya ibada yenu, naliona madhabahu iliyoandikwa maneno haya, kwa Mungu asiyejulikana. Basi mimi nawahubiri habari zake yeye ambaye ninyi mnamwabudu bila kumjua. Mstari wa 26 sasa anasema, naye alifanya kila taifa la mwanadamu kutoka katika mmoja wakae juu ya uso wa nchi, wakiisha kuwawekea nyakati alizoziamuru tangu zamani na mipaka ya kazi yao. Ambapo nataka pointi yetu sasa tusimamie ni kwamba ili wamtafute Mungu ingawa ni kwa kupapasa papasa wakamuone, ijapokuwa hawi mbali na kila mmoja wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna kitu hatari sana na kitu ambacho kinamsikitisha sana Mungu kama tukiwa ni watu ambao tunaabudu kitu tusichokijua. Tukiwa ni watu ambao tunakuja ibadani kwamba naenda kumwabudu Mungu, nikafika ibadani nikasikiliza kile ambacho Mungu anasema na watumishi wake, lakini nisimjue yule ambaye amewatumia watumishi wake waje waseme na mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika mazingira ya kawaida unaweza ukatembea na mtu kama haujamjua, wakati mwingine unaweza ukaenenda tofauti na vile anavyotaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kama naweza nikatembea na mtu, tukatembea tukawa tuna safari ya mfano safari ndefu au fupi, tumetoka hapa tunaenda sehemu fulani, sijajua kwamba huyu mtu ninayetembea naye yamkini wakati mwingine hapendi mazungumzo mengi, hapendi wakati mwingine niongee kwa utani, hapendi wakati mwingine au niwe ni mtu tu mkimya wa kuzungumza kutoka hapa mpaka ninakokwenda. Mimi nikaenenda sawa sawa na vile mimi ninavyotaka, vile mimi ninavyopenda, sio vile anavyopenda yeye. Inaweza ikafika wakati tusielewane na wakati mwingine tusifike katika ile sehemu ambayo tunatakiwa tufike. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo ilivyo tukiishi katika maisha ambayo tunakuja ibadani, tunafanya ndiyo kazi ya Mungu, lakini hatumjui Mungu tunayemwabudu, inakuwa ni sawa sawa na bure. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatujui Mungu anataka tufanye nini, kwa wakati gani na kwa sehemu gani. Tuwe na uhakika kabisa hatuwezi tukakaa katika mapenzi yake, hatuwezi tukakaa katika lile kusudi ambalo yeye ametaka kulikusudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kitu gani Mungu anataka kwenye moyo wako? Ni kitu gani Mungu anataka kwenye maisha yako? Anatamani sana kwamba ujiconnect vizuri na yeye, umjue yeye, ufahamu nini anataka ukifanye, ufahamu nini ambacho hataki kukifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusiwe kama wale hawa watu wa Thesalonike, hawa watu wa Yahudi ambao ndio walikuwa ni watu wanakaa wanasikiliza yale ambayo Paulo alikuwa akiyasema. Yamkini wakati mwingine walikuwa wakikaa wakisikiliza hata maneno ya watumishi wengine ambao walikuwa wakifika katika maeneo yale, lakini ndani ya mioyo yao hawakujua ni roho gani ambayo inazungumza nao. Hawakujua ya kwamba ni Mungu yupi ambaye anazungumza nao, Mungu anataka nini wafanye juu ya yale ambayo anayaachilia kwenye vinywa vya watumishi wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haitatusaidia sana kama tukawa ni watu wa kukaa, tukaja ibadani kila siku, tukasikiliza maneno ya Mungu, lakini hatujamjua yule Mungu tunayemwabudu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikimjua Mungu ninayemwabudu sitalazimishwa kuja kwenye ibada. Nikimjua Mungu ninayemwabudu sitachelewa kuja kwenye ibada. Nikimjua Mungu ninayemwabudu sitalazimishwa kuabudu. Nikimjua Mungu ninayemwabudu kwamba Mungu mimi ninakujua ninayekuabudu, nimekuja ibadani ili niweze kukutana na wewe. Mungu ninayekujua natamani nikayajua yale mapenzi yako, sitalazimishwa kufanya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anatamani sana madhabahu ambayo ndiyo moyo wako ijiconnect na yeye. Haitakuwa na maana sana nikajiconnect na madhabahu hii kama mimi binafsi Sijajiconnect na Mungu. Kwa sababu kitu ambacho kinahusika na Mungu anachoangalia zaidi na kinachompa mtu uhalali na kitakachotupa uhalali wa kwenda mbinguni, si kwamba nilikuwa nakuja nahudhuria ibada za CCT kila siku, si kwamba nilikuwa nashinda asubuhi mpaka jioni kwenye ibada za CCT, ninakaa hapa ninapiga goti ninaomba, lakini kitakachonipa uhalali na kitakaponipa kibali cha kuingia patakatifu ni swala la utakatifu wangu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na utakatifu unapatikana kwenye madhabahu, ambayo madhabahu ndiyo moyo wangu, ndiyo moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusiwe ni watu wa kumwabudu Mungu tusiyemjua. Tusiwe ni watu ambao tunakwenda sehemu hatuelewi ni wapi tuendako. Tumekuwa kama ni vipofu. Na kipofu akiwa anaenda sehemu ambayo haijui kwamba ni wapi anaelekea, tuwe na uhakika kabisa katika mazingira ya kawaida lazima atapotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anazungumza na mimi, anazungumza na wewe asubuhi ya leo. Anatamani sana tukamjua yeye. Tukamjua yeye Mungu ambaye tunamwabudu. Na nitamjuaje Mungu ninayemwabudu? Si kwamba kulijua tu kwamba ndiyo yupo Mungu anayeweza, yupo Mungu anayeokoa. No. Tamjua Mungu kwa kulijua neno lake. Na kulijua neno lake ni kulisoma na kuliweka katika uhalisia wa maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Si kwamba naingia tu ibadani ninasoma, ninajifunza, lakini siyafanyi yale ninayojifunza kuyaweka kwenye uhalisia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama somo lilivyokuwa likiendelea, mtumishi wa Mungu nakumbuka siku ya kwanza alifundisha ya kwamba kumbe kuna wakati mwingine hatukutakiwa kuwa hivi tulivyo, ni kwa sababu yapo maneno mengi ambayo tumeyasikia, yako maagizo mengi ambayo Mungu ametufundisha, lakini tumekosa utii wa kuchukua hatua kuyatendea kazi yale ambayo tunajifunza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatutajifunza sana, natamani tuingie kwenye maombi. Wewe ni shahidi wa moyo wako. Wewe ni shahidi wa maisha yako. Ya kwamba je, madhabahu ambayo ndiyo moyo wako, unamjua Mungu unayemwabudu? Madhabahu ambayo ndiyo moyo wako inasema nini? Hata ukikaa ukitafakari wewe peke yako, ukikaa tu mwenyewe ya kwamba je, hivi mimi Mungu ninayemwabudu ninamjua kweli? Ninamjua Mungu ninayemwabudu, au tu ninafanya ili mradi kwa sababu kitu kimesemwa, aidha kimesemwa na mchungaji, kimesemwa na mzee wa kanisa, kimesemwa na kiongozi wa kwaya, kiongozi wa praise, okay, ngoja nikifanye. Au ninafanya kwa sababu ninamjua Mungu ninayemwabudu. Ninaenda ibadani kwa sababu ninamjua Mungu ninayemwabudu. Ninaenda kutoa sadaka kwa sababu ninamjua Mungu ninayemwabudu. Au ninatoa tu, ninafanya tu ili nionekane nitimize wajibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ni shahidi wa moyo wako. Wewe ndiye unayejifahamu. Ni shahidi wa moyo wako, ni shahidi wa maisha yako. Natamani sana asubuhi ya leo twende mbele za Mungu, tukamwambie Mungu. Vipo vitu vingi sana ambavyo Mungu ameviweka ndani ya maisha yetu. Anatamani kujiona vikijiexpose kwa watu wengine. Anatamani kuona tukiviachilia. Wapo watu ambao wana shida, wanahitaji kupitia hicho ulichonacho waweze kupokea uponyaji. Kwa sababu sijamjua Mungu ninayemwabudu, sijajua ule uthamani ambao amenithaminisha mpaka kunipa hicho kitu, kunipa uzima nilio nao. Naona haina maana, haina sababu ya mimi kusimama kufanya yale ambayo Mungu anataka niyafanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati mwingine sio kwamba mpaka nisimame hapa mbele nihubiri. Kuna wakati mwingine Mungu amekupa sauti. Kuna wakati mwingine Mungu amekupa tu ujasiri. Inatakiwa tu uende utoke ukamshuhudie mtu habari za Yesu aweze kuokoka. Si lazima nisimame mbele ya madhabahu hii. Si lazima nisimame mbele ya watu wengi. Huyo huyo mmoja ambaye unaweza ukakaa ukamhubiria. Kile kitendo cha kufanya kumhubiria ni kwamba umetambua ya kwamba Mungu kipo kitu umekiweka ndani yangu. Upo usamani umeuweka ndani yangu. Kwa sababu ninakujua wewe Mungu ambaye umeniumba na umenisaidia, umenitunza mpaka kufika hapa na ukatunza kile kitu kilichopo ndani yangu, ninafanya hiki. Bwana Yesu asifiwe. Ninafanya hiki kwa ajili ya ufalme wako. Ninafanya hiki kwa ajili ya kuzalisha kitu katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutokana na prayer point ambayo ilikuwepo ni kwamba tunataka tukaombee juu ya huduma katika vyuo vikuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ziko huduma nyingi, zinaweza zikawa huduma za kanisa letu hili la CCT, inaweza zikawa ni huduma za aidha madhabahu za USCF, inaweza ikawa ni madhabahu za CASFETA. Yaani tu nia na lengo wote tunamwabudu Mungu aliye mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Lengo letu ni kuikamilisha ile kazi ambayo Mungu ametupa. Sasa hivi tumekuwa ni watu ambao tumeconcentrate sana katika maisha yetu binafsi.
Mungu tumemwacha, tumemweka pembeni. Tumemweka kama ni sehemu ya pili ya maisha yetu. Tumetanguliza mambo yetu mbele, Mungu tumemwacha nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumetengeneza madhabahu za kazi. Kuna wakati mwingine tunaziabudu madhabahu ambazo ni elimu zetu, tunaabudu madhabahu ambazo ndio watoto wetu. Mungu tumemweka pembeni. Natamani tuende mbele za Mungu tukamwambie Mungu, asante kwa sababu umetupenda, umetuona ya kwamba tunakoelekea wakati mwingine tunaweza tukapotea au tukaanguka. Mungu anatamani madhabahu yako ijiconnect na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninapoingia ibadani, ninapokuja kujiconnect na madhabahu hii, nihakikishe kabisa nilikotoka madhabahu yangu mimi binafsi iko salama. Ninapokuja kujiconnect hapa inakuwa ni kama sehemu tu ya kunirahisishia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tutasimama. Kupitia somo la madhabahu tulizozisema. Madhabahu hii ni madhabahu ambayo Mungu ameiamini ili iweze ikaachilia vitu kwetu na sisi tukapeleka shida zetu kwenye madhabahu hii. Lakini haitakuwa na maana sana kama tulipojifunza kama madhabahu yangu haijakaa sawa, kama moyo wangu haujakaa sawa, haujawa tayari kupokea kile kitu ambacho Mungu anakiachilia kwenye madhabahu, haujawa tayari mimi kuachilia kile kitu kwenye madhabahu. Kwenye mioyo yetu vipo vitu vingi sana ambavyo tumeviweka, ambavyo vimeondoa nafasi ya Mungu. Mambo yetu ndio yamekuwa mbele. Natamani tuende mbele za Mungu tukamwambie Mungu kwa habari ya toba. Tumwambie Mungu tunaomba utusamee. Ni kweli ndani ya mioyo yetu wakati mwingine ukitutazama unatuona kabisa mioyo yetu haikiri ya kwamba wewe ni Mungu wetu, haikiri ya kwamba wewe ni Mungu tunayekupenda, haikiri ya kwamba wewe ni Mungu unayetujua, ni Mungu unayetupenda na sisi tunakupenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndani ya mioyo yetu zimejaa kazi. Wewe ni shahidi wa moyo wako. Sitamani nikaongea sana, lakini wewe ni shahidi wa moyo wako. Natamani tuende mbele za Mungu kwa njia ya toba. Twende tukatubu mbele za Mungu tukamwambie Mungu atusamee. Tukiendelea kuingia kwenye maombi, Roho Mtakatifu atatuongoza. Kipo kitu nitakisema katikati ya maombi tutakapokuwa tukiendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu praise.
Damu ya Yesu inatutakasa.
Inatutakasa,
Damu ya Yesu inatutakasa.
inatutakasa,
Damu ya Yesu inatutakasa.
inatutakasa,
Damu ya Yesu inatutakasa.
inatutakasa.
Damu ya Yesu inanena mema.
Inanena mema,
Damu ya Yesu inanena mema.
inanena mema,
Kweli inanena mema.
inanena mema, damu inanena mema, inanena mema, damu inanena mema,
Kweli inanena mema. Inanena mema.
Bwana wa mabwana, asante kwa asante kwa uaminifu wako, asante kwa pendo lako, asante kwa huruma zako, asante kwa fadhili zako zisizokoma kila wakati, zisizokoma kila dakika.
Damu inanena mema. Damu inanena. Damu inatusafisha. Oh, damu inatusafisha.
Yesu Kristo, angalia
Damu inatusafisha.
Mungu unayeweza, Yesu ushikaye mahali wewe ambaye haujawahi lala wala kusinzia kwenye maisha yetu.
Damu inatusafisha.
Wakati wote, majira yote, Bwana umekuwa mwaminifu. Oh, hujawahi kutuacha e Bwana, hujawahi kutuacha Jehova, hujawahi kutuacha mfalme mwaminifu. Tukitafakari ukuu wako na uaminifu wako, oh Bwana, tunashindwa namna ya kueleza. Tukufananishe na nini Jehova? Hakika na cha kufananishwa na wewe, hakuna cha kulinganishwa na wewe e Bwana. Ni Mungu unayestahili kupewa sifa, heshima na utukufu, e mfalme mwaminifu. Bwana, usiyetazama madhaifu tuliyo nayo kila wakati, kila dakika, Jehova, unapotuona tunaenda tofauti, haujawahi kutuacha, unazidi kuturejeza tena e mfalme. Oh, ni ana lengo natamani Kutuona tukikaa ndani ya kusudi lako na mapenzi yako, tukitenda yale ambayo Mungu unataka tuyatende na kuyafanya. Yesu, tunasema asante kwa kibali na neema ambayo umetupa tena asubuhi ya leo, tukatambua ya kwamba Mfalme, upo umuhimu na upo ulazima wa mioyo yetu e Bwana kujiconnect na wewe, wa mioyo yetu e Bwana kuwa safi, tukatengeneza madhabahu ambayo itakuwa safi na takatifu, itakayokupa uhalali na nafasi ya wewe Mungu kuzungumza nasi nasi kuleta shida zetu kwako. Bwana, tunakushukuru. Asante Bwana kwa maneno yako uliyoyaachilia kwetu. Ni neema ya pekee e Bwana. Umewaficha wenye hekima na wenye ufahamu, umekuja kutufunulia sisi tulio watoto wachanga. Oh Yesu, tuseme nini kwako e Mfalme? Zaidi tunasema asante. Pokea dhabihu za mioyo yetu Jehova. Asante Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai. Asante e Bwana, asante Yesu Kristo, wewe ambaye unasema mwanangu, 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 nipe moyo wako ili macho yako yapendezwe na njia zangu. Ni hakika Yesu, mioyo yetu hatujaileta kwako. Ni hakika Jehova, vipo vitu vingi tumeviweka ndani ya mioyo yetu, tumevifanya priority kwa kila tunachokifanya. Oh, tumeondoa nafasi yako kwenye maisha yetu e Bwana. Upo wakati tumeweka kazi ndiyo kipaumbele chetu. Upo wakati tumeweka watoto ndiyo kipaumbele chetu. Upo wakati tumeweka wazazi ndiyo kipaumbele chetu. Oh, tumejitengenezea sanamu bila kujua. Rabo seke mayanda bobosa. Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, tunasogea mbele zako asubuhi ya leo, tunasogea mbele zako Jehova, maana umesema oh, neema iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa sasa. Yesu Kristo, ipo neema inayotusaidia kusogea patakatifu patakatifu pako ili tuweze kupata rehema. Tunaomba utusamehe Bwana, tunaomba uturehemu Jehova, tunaomba utusamehe mfalme mwaminifu. Upo wakati e Bwana, oh, tumezuia zile karama umeweka ndani yetu kutenda kazi, ni kwa sababu ya vile vitu tumeviweka ndani ya mioyo yetu. Na ya kina mama, tunaomba toba juu ya kina baba, tunaomba toba Yesu Kristo juu ya vijana. Oh, vijana wa UDSM, vijana wa vyuo mbalimbali. Oh, tumefika mahala tukatengeneza ya kwetu mbele. Oh Bwana, tukaondoa nafasi yako kwetu. Yesu, tunaomba uturehemu. Baba, tunaomba utusamehe. Tunaomba toba juu ya kina mama wa Tanzania, tunaomba toba juu ya kina baba wa Tanzania, tunaomba toba juu ya vijana wa Tanzania, tunaomba toba e Bwana Yesu Kristo wa Nazareti. Tumesimama kwa niaba ya kanisa, tumesimama kwa niaba ya kanisa, kanisa la Tanzania. Oh Yesu, tunanyenyekea kwako. Achilia rehema zako e Bwana, achilia msamaha wako Jehova. Tusamehe e Bwana, tumetanguliza yetu mbele, tumetanguliza yetu mbele. Achilia rehema zako e Mfalme, achilia msamaha wako kwenye maisha yetu. Tusamehe e Bwana, tusamehe Yesu Kristo, tusamehe Jehova. Tunaomba damu yako itutakase, ile damu ya Kalvari iliyomwagika pale msalabani, ambalo lengo lake ilikuwa ni upatanisho juu ya mioyo yetu na moyo wako e Mungu, juu ya mioyo yetu ambayo ni madhabahu na wewe e Mungu. Tunaachilia damu yako ikapite ndani ya mioyo yetu, damu inayonena mema, damu inayoweza kuchunguza, damu inayoweza kuuisha. Oh, tunaomba ikapite ndani ya mioyo yetu, maana wewe ndiye unayejua nafsi ya kila mmoja mmoja, unajua e Bwana moyo wa kila mmoja mmoja. Oh, tunaomba pita ndani ya mioyo yetu, damu yako e Bwana, damu yako inayoisha, damu yako inayotakasa, katakase mioyo yetu Jehova, katakase mioyo yetu Yesu. Tunatamani, tunatamani e Bwana, oh, tunatamani, tunatamani, oh, siku moja tukawe ni miongoni mwa wale watakaokuwa ni wenye busara, waliojaza taa zao mafuta. Oh, tusiwe wapumbavu ambao tukawa ni watu tuliokuwa tukija ibadani tukisikiliza maneno yako, Lakini mioyo yetu, hey, Yesu, iko mbali nawe. Mioyo yetu iko mbali nawe. Tunatamani tukawa ni watu wale ambao walikuwa taa zao zimejaa mafuta, hata bwana harusi ulipofika wakati wa kukulaki wewe, bado mioyo yao ilikuwa ina shauku ndani yao, bado mahusiano yako wewe na Mungu yalikuwa yako sawa. Nasi tunatamani Jehova. Ndio maana tunakuja kwa moyo wa toba kwako. Tunaomba e Bwana, tunaomba Yesu Kristo, damu yako ituishe, damu yako itutakase, damu yako itugange, damu yako itusafishe, damu yako itusafishe, damu yako itusafishe. Neno la Mungu linasema damu ya Yesu iliangikwa pale msalabani. Lengo lake lilikuwa ni kutengeneza upatanisho kati ya mwanadamu na Mungu. Kama wana wa Israeli agano la kale walikuwa wanajiambatanisha na Mungu kwa damu ya mwana kondoo, lakini sasa agano jipya tunajiungamanisha na Mungu kwa damu ya Yesu. Sogea mbele za Mungu, mwambie Yesu, najiungamanisha na damu yako, naruhusu damu yako sasa ikapite ndani ya moyo wangu, kwa sababu damu yako ndio ambayo ina uwezo wa kutengeneza connection yangu mimi na wewe Mungu. Nenda mbele za Mungu, mwambie Yesu, damu yako iliyomwagika pale msalabani, damu yako iliyomwagika pale msalabani ikanitakase, ikatakase moyo wangu, ikatakase fikra zangu, ikatakase fikra zangu. Rabobosete mandorobobosa, rakakasete mayandabosa, rikabosete mandarabosa, rabobosika mayandabobosa, rikabata mayandarabobosika, rebo ya mandarabosa, rikamandabosete mayanda, rebo sikamaya. Yesu, naruhusu damu yako, damu yako Yesu, damu ya Yesu. Najiungamanisha na damu yako, najiungamanisha na damu yako, najiungamanisha na damu yako, damu ya Kalvari, damu ya Kalvari, damu iliyomwagika. Raboboseke mayanda, riboseke mayanda, ribosatamanda rabobosa, rikabanda yabosa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai. Riboseke maya, rebosika mandorobosa, raboseke maya nabosa, ribosaka. Oh, wakati huu sasa twende tukaombe juu ya madhabahu hii, tukamwambie Bwana Yesu, vipo vitu ambavyo ameviachilia kwenye madhabahu hii. Katika madhabahu hii kuna karama za watu, katika madhabahu hii kuna uponyaji wa watu. Sogea mbele za Mungu, mwambie Yesu, kwenye madhabahu hii tunaachilia nguvu yako sasa ikatengeneze ulinzi. Tunaachilia damu ya Yesu itakayokuwa katikati ya wale watu wanaosikia kinachotoka kwenye madhabahu na wanaotoa kinachotoka kwenye madhabahu, ili neno lako litakapokuwa likipenya ndani ya mioyo ya watu, likaachilie mabadiliko. Tumwambie Yesu, kwenye madhabahu hii ikafanyike ni sababu, ni chanzo cha Tanzania kumjua yeye. Tukamwambie Yesu, kwenye madhabahu hii zile karama zilizokufa ndani ya mioyo ya watu zikafufuke kwa upya. Tukamwambie Yesu, yale majibu ya vijana wa Tanzania, ya vijana wa chuo kikuu cha Dar es Salaam, ya vijana wa vyuo vikuu vya Tanzania kupitia madhabahu hii, ikafanyike ni sehemu. Raboboseke mayanda rabobosa, rikabanda boseke mayanda, riboseke manda rabota, rikabaseke manda yabosa, raboseke manda rabota, rikamaseke mayandabo, rebosika manda rabosa, rebota mayanda bosa, rikamanda bosa, rekemando bosika Rabosekemaya. Unapoingia mbele za Mungu usimsahau kuhani wa madhabahu hii pamoja na anaosaidiana nao. Kama vile upako wa Mungu ulivyomshikilia Musa, ulimtunza kila anapokuwa. Upako wa Mungu ukamshikilia kuhani wa madhabahu hii pamoja na wote wanaosaidiana nao. Raboboseke mandobosa, rikabaseke mayandabosa, rebosika mandabosa. Hey Yesu, tunasogea kwako, tunasogea kwako asubuhi ya leo, e Bwana. Rebosika mayandabo, rikaboseke mandarabosa, rabote mayanda. Kama vile ambavyo wewe ni Mungu mwenye wivu, hautamani kuona tukiabudu madhabahu zingine, nasi tunasogea kwako juu ya madhabahu hii, e Bwana, madhabahu ya CCT. Tunaomba nguvu yako Jehova ikaendelee kutamaraki, ikazidi zaidi na zaidi, ikafanyike ni madhabahu itakayoachilia majibu kwenye mioyo ya watu, ikafanyike ni madhabahu itakayoachilia faraja kwenye moyo uliokata tamaa, ikafanyike ni madhabahu itakayoachilia majibu kwa Maswali ya watu. Bwana, tunasogea kwako tukimkabidhi kuhani wa madhabahu hii. Yesu, mfunike kwa nguvu zako, endelea kuachilia upako wako, umzingire kila anapokuwa, kila mahala, kila sehemu, pamoja na wasaidizi wake wote. Neema yako Bwana iwatunze, neema yako Bwana iwahifadhi, wazingire kwa wingu lako, ili madhabahu hii ikafanyike ni mti unaotoa matunda yaliyo mema ya kukupendeza wewe. Rabo sekema ya nabosa. Naam Bwana, tunasogea mbele zako Jehova. Asante kwa uaminifu wako na wema wako, kwa sababu umesema tukiwa katika kuomba, oh Jehova, wewe unatujibu. Tukiwa katika kunena, Jehova unatusikia. Asante kwa uaminifu wako zaidi. E Bwana, endelea kuwa pamoja nasi katika maombi haya. Neema yako isipunguke kwetu. Ni shauku na ni haja ya mioyo yetu, zile karama ulizoziachilia ndani yetu zikachipuke kwa upya. Karama ulizoziachilia ndani ya kina mama wa CCT, ndani ya kina mama wa CCT, oh rabosa, ndani ya kina mama na kina baba wa Tanzania, oh zikaonekane, ili waweze kutufundisha mabinti, waweze kutufundisha vijana, tuweze kukaa katika neema yako na nafasi yako Jehova. Neema yako maana yatosha. Asante kwa uaminifu wako e Bwana.
Asante Yesu kwa wema wako, kwa kuwa wewe unaweza Bwana. Asante Yesu kwa wema wako, kwa kuwa wewe unaweza. Asante, asante Yesu kwa wema wako, kwa kuwa wewe una. Asante Yesu, asante Yesu kwa wema wako, kwa kuwa wewe unaweza. Asante, asante Yesu kwa wema wako, kwa kuwa wewe unaweza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Chukua sadaka yako. Praise, tuendelee. Chukua sadaka yako, andaa sadaka yako. Twende mbele za Mungu tukamshukuru Mungu kwa ajili ya asubuhi hii. Lakini kabla hatujafika kwenye kushukuru, hebu sema neno kwa habari ya madhabahu ya mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu sema au ombea madhabahu hii kwamba kutoka madhabahu hii kansa zikapone. Bwana Yesu asifiwe. Sukari ikapone. Unajua Mungu aliposema kupitia Isaya ile 53, alisema kwa kupigwa kwake
Umepona.
tumepona. Na kwenye Zaburi akasema nitawaponya magonjwa yenu yote.
Yenu.
Bwana asifiwe. Lakini inaonekana tunamwekea Mungu mipaka. Utapona kama umerogwa, ukiwa na mapepo, ukiombewa utalipuka, yatatoka. Ila sukari ni ya kuishi nayo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vidonge, si ndio? Si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Pressure kuna vidonge, sio? HIV kuna ARV, eh? Kuna ARV. Hebu nenda kaombe kwamba 2022, Bwana Yesu asifiwe, 2022, Ukawe ni mwaka wa tofauti. Bwana asifiwe. Sasa usiombee mtumishi. Haleluya. Ombea madhabahu. Na madhabahu ni dhana pana. Jana tuliambiwa na mchungaji. Ni dhana pana. Hapa tu tulipo, hiyo eneo lote. Omba kwamba hata mtu akiingia akikanyaga zile ngazi, huwa naona wanafunzi wengi huwa wanakatiza, wanatoka hapa wakienda Yombo. Bwana asifiwe. Kwamba yuko kwenye njia anaelekea Yombo kwenye lecture, ili mradi amekanyaga viwanja vya CCT, akutane na mkono wa Mungu, akutane na uponyaji wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ikawe mwisho wa shida, mateso. Kwa nini kuna vitu tunakubali kutembea navyo kama ni vya kawaida? Bwana Yesu asifiwe. Hebu nenda mbele za Mungu tunapokwenda kushukuru kwa ajili ya matoleo. Hebu tamka neno kwa ajili ya hii madhabahu. Wakati mwingine wala si kwamba Mungu haponyi. Swala unasema sasa nikisema hiki kisipokuwa, kwani ni wewe? Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna vitu vingine inabidi ufanye alafu ujitenge umwachie Yesu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani utamke alafu mwambie mimi nishasema hivyo. Mimi nishasema, usipofanya ni wewe. Wachukua hatua ya imani. Tamka kitu kwa ajili ya madhabahu hii. Tamka kwa habari ya uponyaji. Hakuna kitu ambacho kinashika watu kwenye imani, kinavuta watu, na ndicho ambacho kinatufanya sisi wengine makanisa yetu siku zote tumebaki kuwa wa kulalamika, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Wanatuchukulia watu wetu, lini alikuja na roli akasomba watu pale? Haleluya. Lini? Lini lilikuja gari pale likasema CCT njoni na wahamishia kanisani kwangu? Lini? Kuna vitu havipo, si ndio? Kuna vitu wenzetu wana uhodari wa kuvisema. Kuna vitu wenzetu wanatoka mbele kusema njoo utapona, njoo kitafanyika. Hafanyi yeye, ni yule tu uthubutu wa kusema, na mtu amekwenda huko, kumbe ndio muujiza wake ulikuwa umeshatangazwa, anakutana nao anasema hapa hapa arudi CCT. Bwana asifiwe. Hebu tutamka kitu kwa ajili ya madhabahu hii. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. E Bwana, ni mahala ambapo watu wako wameamua kuja kukuabudu na kutafuta uso wako. Nyakati zile lilikuwapo birika ambalo watu ambao walikuja walisubiri majira na wakati ambao malaika alikuja akatibua maji. Na wa kwanza alipoingia akakutana na muujiza. Wakawapo watu wengi waliosubiri mahali pale ili wapate walau muda wa kuingia katika birika na kupona. Lakini ulipokuja Kristo, mashitaka yalikuwa, mimi siwezi, nimekaa mahala hapa miaka 38 na hayupo wa kunisaidia. Bwana Yesu, swali lako lilikuwa moja, wataka nikufanyie nini? Na wako watu wengi mahali hapa wanakuja na kuingia, wameteswa na pressure, wameteswa na sukari, wameteswa hawapati watoto, wameteswa na ndoa zao, wameteswa na HIV, tumeteswa na corona, tumeteswa na gonjwa ya figo, tumeteswa na kila aina ya udhaifu katika mwili. Nafsi zetu, depression zimetutesa. Yehova, siku ya leo tunakuja e Bwana, tunajua hujapunguka, tunajua hujabadilika, maana wewe ni yeye yule yule juzi, jana, leo na hata milele. Hujawahi punguka. Ndio maana e Bwana, 2022 tunatamani tukuone katika madhabahu hii, kwamba kila atakayekuja kwa haja yake, Kwa hitaji yake akutane na wewe Mungu, akutane na wewe Bwana, akutane na wewe Mungu. Katika blood pressure akutane na wewe Mungu, katika kisukari akutane na wewe Mungu, katika magonjwa yote ya mento akutane na wewe Mungu, katika magonjwa yote ya figo, ya moyo akutane na wewe Mungu, waliofungwa matumbo wakutane na wewe Mungu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, tumeshika sadaka zetu ambazo Mungu tunakuletea madhabahuni. Wacha sadaka hii ikafanye agano na wewe asubuhi ya leo, kwamba tuliokuomba watoto wako yaliongozwa na mtumishi wako, lakini yako matamanio kwamba Bwana, kila ambaye atafika mahala hapa, kama vile ambavyo kila ambaye aliingia katika birika lile alipokea uponyaji kwa lolote ambalo lilimsumbua, wacha ikawe katika jina la Yesu Kristo mwana hai. Tunatamka na kutangaza katika jina la Yesu kwamba Bwana akakutane nawe kwa mkono wako wa uponyaji, lisiwepo gonjwa ambalo linatajwa kwamba hili halipo katika orodha ya magonjwa ambayo wewe unaponya, katika jina la Yesu. Isiwepo shida, lisiwepo hitaji kwa vijana wetu, kwa watoto wetu wako wanao struggle katika maeneo tofauti tofauti fulani ya masomo yao. Mungu wetu, watakapokuja mahali hapa, kama ambavyo Suleimani alisema, yeyote ambaye Bwana, popote atakapokuwa katika kona za dunia hii, akikukumbuka jina lako, akaelekea Yerusalemu, akalielekea hekalu hili, akaomba lolote, Bwana ukamfanyie na kumjibu. Wacha yoyote katika lolote ndani ya mapenzi yako na kusudi lako, atakalomba akakutane na wewe katika jina la Yesu. Pokea matoleo yetu na sadaka yetu, Bwana, vikafanyike kuwa ukumbusho madhabahuni pako, na ikafanyike kuwa sababu ya wewe kufuatilia neno hili, maana umesema neno lako halitadondoka bure, bali utalifuatilia. Katika jina la Yesu, asubuhi ya leo tunajikabidhi na kujiachia mikononi mwako. Tunakabidhi ratiba zetu mikononi mwako. Mungu, endelea kutuhudumia. Mungu, endelea kutembea nasi. Bwana, endelea kukutana nasi katika maeneo, katika mahitaji yetu, katika kazi zetu, ukaturatibishie, turejeshe tena jioni ya leo tukasikie kutoka kwako. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, twaomba haya tukishukuru. Amen. Tuseme neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Twende na amani ya Bwana.